Kamati ya maadili ya TFF tayari imekwisha kumhukumu Haji Manara kutojihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na kutozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hiyo imeelezwa kwamba inaanza hii leo mara moja siku ya Alhamisi Julai 21 mwaka 2022. Sasa katika nukuu ambazo zimetolewa na zimetumika kama ushahidi dhidi ya Haji Manara ni pamoja na maneno ambayo yamenukuliwa akitamka kuwa wewe unanifatafata sana, hii ni mara ya tatu, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, huwezi kunifanya chochote, nina uwezo wa kufanya chochote na huna cha kunifanya. Haya ni maelezo ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Haji Manara kupitia ushahidi ambao umesikilizwa na umetolewa mbele ya kamati hii ya maadili, na ndiyo ambayo pia imepelekea hukumu hii. Na hii inatokana na tukio ambalo lilisambaa katika kipande cha video kilichokuwa katika mitandao ya kijamii kikiwaonesha Haji Manara pamoja na rais wa shirikisho la soka Tanzania Bara TFF Wallace Karia walikuwa wakizozana na wakinyoshiana vidole, ambapo kila mmoja alizungumza la kwake kutokana na video yenyewe kutokuwa na maneno ama maneno yalikuwa yakirushwa yalikuwa hayasikiki, zaidi tu ilikuwa ni picha. Kwa hivyo watu wengi, wachambuzi wa michezo, watangazaji pia wakawa wameandika katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, wengine pia wakizungumza katika vipindi vyao vya michezo katika upande wa redio na televisheni, wakipendekeza Haji Manara pia aweze kushughulikiwa kwa namna yoyote ile kutokana na wadhifa ambao mtu ambaye alikuwa akibishana naye kwa maana ya rais wa shirikisho la soka Tanzania hakikuwa ni kitendo ambacho kilipaswa kuchukuliwa kawaida. Lakini pia wengine nao wakasema hata na rais pia naye angeweza kuchukuliwa hatua kwa sababu yeye pia alionekana naye kuzozana hadharani na afisa ambaye yupo katika upande wa klabu ya soka, klabu ambayo pia iko chini ya shirikisho la TFF. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea kwa upande wa Haji Manara. Ni kitu gani sasa na yeye atakisema ama ni nini ambacho kitafuata? Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kwa sababu amepewa nafasi ya kukata rufaa.